Zetu wa broad-based ambaye wako kwa chama ya UDA, nataka kuwatangazia nikiwa hapa Posta, Suna East Constituency, Migori County, ya kwamba sisi hatusindikizi watu kwa harusi, tunataka power.
Hao watu ya ODM ndio waliongoza kunifukuza ati nimeuliza shares ya mlima. Sasa hii wanauliza 50%. It's total hypocrisy.
Rigathi Gachagua si mtu mbaya. Vitu zenye anafanya ndo zinakaza mtu mwenda wazimu, lakini si mwenda wazimu.
Hatuwezi kuwa bila power.
Kama hakuna power, tutatafuta pali pengine iko power. Tumeelewana hiyo watu wa Migori?
Rigathi Gachagua ni mtu mzuri sana. Kuna vitu anaongea ukweli na kuna zenye huwa anadanganya. Lakini kwa saa hii sijaona vitu za Rigathi Gachagua anamedanganya.
Makosa nilifanya ni kuambia Ruto mambo yangu. Sitaambia mtu tena mambo yangu.
Kweli jana kuliendaje? Aje?
So ni mtu ya wivu. Tulikuja naye hapa, hiyo video imechezwa. Nikamwambia rais, ningetaka unisaidie nipange mambo ya nyumbani. Mimi ni mtu ya Shamata, nataka niishi hapo. Hakuna barabara, hakuna stima, hakuna chochote, kuna maji na ni nyumbani. Na mimi ningetaka turetire hapo. Na vile nilikusaidia na watu wetu ukakuwa rais, it's only fair hata wewe unisaidie nipange pange watu ya nyumbani, si ndio? So nikamleta hapa, akaniuliza shamba yako hapa ni kiasi gani? Nikamwambia naendelea kuongeza, imefika 163 acres, nataka ifike 200. 200.
Ruto amebeba wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ngeno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris.
If William Ruto cannot ask Kipchumba Murkomen to step aside, we ask that we get the Scotland Yard or the FBI to come and carry out independent investigations into the air crash that caused the demise of Johana Ngeno.
Ladies and gentlemen, good afternoon.
Pass my deepest condolences.
I've been talking to Ngeno, and he has been under a lot of siege from Kipchumba Murkomen and Aaron Cheruiyot.
I told them, if I die, if you kill me today, I will be remembered for over 200 years.
Honorable Johana Ngeno is my great friend, and he is my political ally and a confidant, and he has been very close to me for a very long time. In Kisumu, he called me before I was hounded out of office, and he told me what William Ruto is planning, and he was very disturbed. And he felt that by Ruto doing what he intended to do, he would destabilize his own government. And I was in Kisumu, he came to see me. And once Ruto learned that he was coming to see me in Kisumu, he sent the National Intelligence Service to bug my room so that he can record the conversation between me and Johana Ngeno. And we had a big discussion, and he told me what he was going through and the way he was being persecuted for fighting for the rights of the Kipsigis people. He told me that a plan had been hatched to remove me from office because I was also fighting for the interests of my community the way he was fighting for his community. And he told me he was opposed to it, and he felt the president would destabilize his own government, which has happened. And he said he would do whatever he needs to try to persuade him. And immediately the recording was taken to William Ruto. He was summoned, and he was thoroughly intimidated, and he was a very worried man. So when it came to the impeachment process, he came to see me and showed me messages that William Ruto had sent him, threatening him that if he doesn't impeach me, he would face dire consequences. And he was crying. He came at 2 a.m. in the morning. And I listened to him and I told him, the die is cast. Ruto has the numbers, he has bought everybody. Even if you don't sign that impeachment, it will change nothing. Instead of endangering you and your life and your family, just go ahead and sign. He signed with a lot of tears. The same happened to Mohammed Ali, the MP for Nyali. He was also thoroughly intimidated, and he shared me with the messages Ruto was sending them from the United States. Since then, I've been talking to Ngeno, and he has been under a lot of siege from Kipchumba Murkomen and Aaron Cheruiyot, trying to suppress his ambition to be the leader of the Kipsigis community. As late as last Sunday, we talked with Ngeno, and I told him I'll go through Bomet, and he did encourage me to go through Bomet. After I went to Bomet, I was well received. He called to thank me for articulating the challenges facing the people of Kipsigis community. We don't want to say anything, but we want to call for thorough investigations.
I was the last member of parliament to leave Bunge, apart from Bishop Kosgei. I stood there taking videos. And the videos I took, Your Excellency, ilikuwa ya maajabu. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishoot hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia, "Mheshimiwa, tutoroke."
Mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Ama hamkuwaona? Mliwaona? Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani.
Si ndio? Sio watoto hao wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals.
We cannot kill these boys. They are our sons and daughters. And they are not armed. Bendera na simu. Kijana ameshika simu, ako live.
Niko na madaktari pale. Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu.
Enda kimbia, tutaua wengine wengi. Enda chukua wengine. Sawa.
Ati utaua wengine wengi. Na si ndio nafanya wananirushia tear gas na madaktari nitawatibu aje na ni wenzenu? Aje? Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu nitafanya nini? Na mnatibiwa pia nyinyi. Na sibagui. Sad, it's bad. Bad. Kuna wagonjwa 10 wote wanakufia hapa juu ambulance haiwezi fika.
Ako live. So hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be very peaceful. So Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunasema tumeshukuru mulisikiza ground na mumetupa hiyo bill, na tutashukuru tukiendelea kukata ile matumizi yetu kama maofisi.
Nilikuwa nafikiria mawaziri saa zingine, sijui hata niite waziri ama niite wazimu. People. Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu?
Wamekuwa threatened sana. There are some political leaders who put them under threats. Mtu anakuja hata karibu anakuslap. Mmeona wengine wanakuja wanataka kupiga askari na hata hakuji kwa siri, anakuja na cameras ndio supporters wake waone kwa siasa kwamba yeye ni ndume. Amenyang'anya hata polisi ile fimbo yake alikuwa nayo. I am sorry. I want to tell my officers, I feel very embarrassed kuona kwamba you are actually being abused instead of being appreciated kwa ile sacrifice wanafanya kama polisi. Na nataka niambie all our police officers, you have my unwavering support as your cabinet secretary. For the time I serve here, I will defend.
Ndio hii.
Simwambie mimi ni wrong number.
Ndami barabinik sasa pesa hapa. Yo pleli.